Hivi nyinyi mnaelewa Petro alichokiongea?
Do you understand what Peter said?
Mngekuwa mnaelewa, ungesema Mungu nisaidie mimi nisifanye hivi.
If you understood, you can have said that God help me to not do this.
Ila kwa vile uelewi unasema Yesu na mimi nataka kutembea kwenye maji kama Petro.
But because you don't know, he said, I just want to walk on the water like Peter.
Unajua Petro alichokisema?
Do you know what Peter said?
Petro mkorofi.
Peter is troublesome.
Hivi Petro amekaa na Yesu siku zote.
He was sitting with Jesus all these days.
Afu imagine anamuona Yesu hapa anasema kama ni wewe niambie nitembee juu ya maji.
And he said, if it's you, tell me to walk on the water.
Alishawahi kumuona mzimu gani unatembea juu ya maji? Ulishawahi kuonaga nani anatembea juu ya maji?
Who have you ever seen walking on water?
Mpaka useme inawezekana kuna mtu anayejua kuna mzimu huko vizuri zaidi ya Yesu.
After you can say it's possible there's someone who can, who is better than Jesus.
Kwa kama ni wewe sio huyu bingwa mwingine.
So if it's you, it's not another one.
Imagine nikugeuzie tafsiri.
Imagine, change the translation.
Wapo washabiki wa mpira hapa?
Those fans of football.
Angalia hii utanielewa vizuri.
Now look at this and understand well.
Ndio ujue Petro alikuwa mkorofi.
You see how Peter was troublesome.
Imagine yule mchezaji wako mnampenda. Nani?
What player you love?
Yule anayetetema. Huyo huyo. Mayele sasa kashika mpira.
He had the ball.
Wewe ndio unamkubali unasema Mayele ndio yuko vizuri. Afu anapiga mtu chenga.
You like him and you tell
Anapiga mtu kazi, afu anapiga goli anafunga.
Then he scores a goal.
Afu nakwambia ngoja tuirudie, atakuwa sio Mayele huyo.
So let's repeat the goal. Maybe it's not him.
Atakuwa ndio mwenye Mayele atapiga goli zuri. Maana yake amesema ni Mayele hana uwezo ule.
That man has no ability to make that.
Sio kama umenielewa.
Amen.
Bora angekuwa amefanya tukio baya, ungesema najua Mayele afanyaje.
If I done a bad event, I can say maybe he has done something good.
Kafanya kitu kizuri afu anasema atakuwa sio Mayele.
They say it's not him.
Ina maana kwenye ile timu kuna mwingine
So in that other team, there's another one who has that ability.
ana uwezo ule. Ndio Petro alichokisema.
And that's what Peter said.
Huyu jamaa ameshafanya miujiza mingi, yuko naye.
He has already committed many miracles and with him.
Kageuza maji kuwa divai.
He changed water into wine.
Leo kwenye maji unasema kama ni wewe.
But today on the water he said, if it's you.
Sasa ulijua nani?
Now who do you think it was?
Leo nakwambia unaenda kupokea pumziko.
Today I'm telling you, you're going to receive rest.
Usiulize Mungu kama wewe umesema napokea pumziko, ngoja ufanye kitu kingine.
Just when you see in front of this,